Hujambo na karibu kwenye VIJIMAMBO. Na kwenye VIJIMAMBO hii leo na swala moja ambalo ningependa tuangazie, swala nyeti, eh? Naam, na ni tabia chwara, achana nayo. Kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo moja ambalo basi inakuwa ni tunaangazia swala hilo kwa kirefu, na nikwambie kama we ni mmoja wenye tabia kama hii, achana nayo. Lakini kabla basi tuingie kindani pale, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, huyu hapa ni VMM na kukumbusha subscribe, eh? Kama ni mara yako ya kwanza ama kama umekuwepo na huja subscribe, make sure umesubscribe ili usiachwe nyuma. Naam, kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Mtwapa kule Kilifi, ambapo basi kuna dem mmoja wa hapa alikemewa na wenzake, akawa anashauriwa kwamba aachane na mchumba wake. Kisa na maana, demu huyu ni manager wa benki, sio benki, manager wa hoteli moja eneo la Mtwapa, na huyu ambaye ni mchumba wake ni bawabu, ukipenda askari soja, pale kwenye lango moja la mojawapo ya kampuni katika eneo hilo. Kwa hivyo wasichana wenzake wanamwambia, huyu sio hadhi yako, wewe ni manager bwana, huyu ni bawabu, achana naye. Akawaambia mnikome. Na nafikiria kuna watu ambao wana washauri wabaya, wana tabia mbaya, wana nia mbaya. Wengine wanakushauri uache ndoa yako ndio wanyakue mume wako ama mke wako. Wengine wanakushauri uache hiyo contract ndio wapate hiyo promotion, ndio wapate hiyo kazi yako. Yaani kuna watu wana roho chafu. Nafikiria hawa wanaona hawajaolewa, kwa hivyo anasikia wivu, huyu ataolewa, atapata mzee. Kwa hivyo anaanza kumwambia huyu sio klasi yako. Nia yao tu ni mbaya. Hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao, yule ambaye ni kudiscourage wengine, kuwavunja moyo ili wasifaulu kwa nia tamaa zako tu, hiyo ni tabia chwara, achana nayo. Unafika mahali unamwambia hii, huyu si mtu mzuri, huyu hivi na hivi, kumbe nia yako ni kutaka wewe ndio upate opportunity. Yani unaharibia mwingine CV, oh, wakose kufaulu ndio mbaki either level moja ama ukuwe better than them. Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao unafanya hiyo tabia, achana nayo, maana itakuja kukula siku moja, nawe pia utapatwa tu. Kwa hivyo ni tabia mbaya, achana nayo. Kwa kwamba unanisikiliza, acha hiyo tabia, maana ni tabia chwara. Kuharibia wengine jina, unataka mwingine asifaulu maishani, unataka mwingine akufe. Ukitaka afe, utakula mwili wake, itakuwa ni chakula kwako. Acha tabia mbaya wewe, unaharibia mtu kazi, unamharibia uchumba ndio upate huyo bwana. Wacha hiyo tabia chwara. VMM nasema tabia chwara, achana nayo. Kwenye VIJIMAMBO asubuhi ya leo, subscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale. Tabia chwara, achana nayo. VMM nawapenda zaidi. Bye bye.